Maji yakijaa yanakuwa mengi sana.
Mwakilishi wadi wa eneo hilo Victor Mwaganda anahofia shughuli hiyo itasababisha mafuriko katika nyumba za wakazi wa maeneo hayo ya Kwakadzengo na viunga vyake.
Na mimi leo namwambia gavana, hapa pia kuna wananchi familia zaidi ya 300 ambao zinakaa hapa, ni wananchi wa Kilifi, wapigaji kura wake ambao nao pia wana haki ya kukaa mahali pazuri. Hii ziwa ikijaa, mambo ambayo yamefanyika leo Rift Valley, watu wengi wamekufa na poromoko ya mvua. Naamini ya kwamba ziwa hili likijaa litaenda kule kwa wananchi wetu, na wananchi wetu wengi maisha yao yatakuwa katika hali ya hatari.
Huku barabara kuu ya Mombasa Malindi ikihofia kufungwa kwa mafuriko kutokana na zoezi linaloendelezwa.
Wanajaza na wanasonga mpaka katikati ya ziwa hili. Na maombi yangu tu ni moja, kwa sababu mara nyingi kabla halijajazwa hili ziwa, ilikuwa mvua ikinyesha hii barabara haipitiki, inabaki vijana wetu wasimame pale mbele kuvukisha wananchi na magari. Na leo ziwa linakunjwa na mtu ambaye ana pesa, anasema ana uwezo, amefanya alivyofanya, na leo hili ziwa anajaribu kulifinika.
Samuel Karisa, mkaazi, akioji kwamba wanahofia huenda kukashuhudiwa maafa baada ya mvua inayoendelea kunyesha. Hata hivyo, wametishia kuandamana iwapo kilio chao hakitasikika.
MCA wetu asilale, aende mbele na hili jambo liwe litaeleweka. Maana haya maneno, ziwa likisongea tena hivi, hujui baadaye watasongea tena mpaka mahali gani.
Nataka nimwambie mheshimiwa mbunge ya kwamba hii barabara ni highway na iko katika department ya national government. Hii si department ya county government, ni department ya national, na yeye ndiye mbunge wa national. Twataka asikie sauti, tusikie sauti yake ikiongea.
Frederick Kai, K24, Kilifi.